Eleza hawa Wakenya ni uliza kila mmoja wenu ujipange. Kwa housing kuna kazi, kwa markets kuna kazi, kwa hostels kuna kazi, kwa export of labor kuna kazi, kwa mambo ya BPO iko kazi, kwa ICT hub iko kazi, kwa Jitume Center iko kazi. Wewe ni kujituma ama namna gani, my friends? Mutajipanga vijana wa Makueni? Mutajipanga? Emali mutajipanga? Tunaelewana? Mimi nataka niseme, juzi mumesikia kwamba tuko na program inaitwa Nyota. Mumesikia ama hujasikia? Mumesikia? Tunatafuta vijana 100,000, 110,000 vijana wale wako na biashara kidogo kidogo hapa Emali, na tumesema kila ward tunataka vijana 74, tuwapatie kila kijana grant pesa ya shilingi 50,000. Wewe uende usukume hustle yako usonge naye mbele, na ni pesa ya serikali, hautahitaji kulipa. Nyinyi vijana mko tayari? Na hiyo pesa bilioni 5, mimi nitapatiana hiyo bilioni 5 in the next 10 days kwa vijana 110,000 wa Kenya wajisimamie, tuinue biashara zao ili tuhakikisha kwamba wakati Kenya inasonga mbele, vijana wa Kenya wako sambamba na Wakenya wengine. Vijana hoye! Vijana hoye! Makueni tumeelewana jameni? Sasa mimi nataka niwaambie, huyu muungwana anaitwa Bwana Mutuse. Huyu mbunge wenu huyu anaitwa Bwana Mutuse. Si mnaelewa hivyo? Bwana. Nimekuja kumstaki kwenu. Huyu mtu nimekuja kumstaki kwenu. Ananisumbua sana. Ananiendesha kama gari ya miraa. Mara barabara, mara stima, sijui title deed, sijui soko. Sasa simwambie anipeleke polepole jameni, watu wa Emali. Mtamwambia anipeleke polepole? Ati hapana? Ala. Kwani kumbe nyinyi ndio problem? Nyinyi ndio mmemwambia kuja nikimbize? Asalala. Basi wacha nitaenda kumshtaki kwa Mungu basi. Lakini huyu muungwana, wacha niwaeleze. Kwa ile yote amenisumbua, hakuna moja amenisumbua ya kwake. Ananisumbua na mambo ya watu wa hapa Emali na mambo ya watu wa West hapa Makueni. Kwa hivyo huyu muungwana ni muungwana mwenye msimamo, si ndio? Na si mnamjua? Ukileta maneno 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 anapita na wewe. Si alipita na jamaa mwingine hapo ama namna gani? Sasa mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Makueni. Mimi najua tumekuja hapa, najua bado tuko na kazi ingine mingi. Ile kitu tu mimi nataka niwahakikishie, huyu muungwana wenu ameniambia mko na matatizo ya maji, si ndio? Hii Ukambani tuko na shida kubwa ya maji, na tumeelezwa kinaga ubaga ya kwamba Ukambani matatizo yake ni maji, na ndio sababu mimi nimesema ya kwamba katika awamu inayofuata ile mambo matatu ya muhimu ambayo lazima tufanye ni mambo ya dams, mambo ya barabara na mambo ya stima. Hiyo ndio mambo ya matatu ya muhimu ambayo lazima tushughulikie. Mimi nataka niwatangazie ya kwamba tarehe 10 mwezi wa 12 tunamalizia na watu wa ADB. Nimeenda huko, wamekubali kutupatia bilioni 9 ya kumaliza Thwake Dam hapa. Hiyo tunamaliza, tukipata hiyo pesa tunamaliza hiyo damu yenu. Ile mpango ingine yote nimeketi chini na hawa waheshimiwa, akiwemo gavana wenu, akiwemo Bwana Mutuse, akiwemo viongozi wale wengine, tumekubaliana mpango.